Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada nitakayoongea matamko ya kuozesha. Matamko ya kuozesha katika Qur'ani na Sunna yamekuja bilfi'li almadhi faqat, yamekuja kwa kitendo, yani inatakiwa walii aozeshe kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake, asiweke kitendo cha wakati uliopo, asiweke walii kitendo kinachotendeka wakati uliopo, wala asiweke kitendo kitakachotendeka wakati ujao, kwa sababu Qur'ani na Sunna ndio mwongozo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia Qur'ani na Sunna. Akasema mkiifuata Qur'ani na Sunna, sunna manake hadithi, basi hamtopotea baada ya kufariki kwangu dunia abadan, yani milele. Sasa ikiwa umeona kitabu kimetungwa na Sheikh ameleta matamko ya fi'lu mudhari katika kuozesha, au ameleta matamko ya fi'lu mustakbal katika kuozesha, matamko haya huyu shehe aliyetunga hiki kitabu, matamko yake aliyoyaleta yamekwenda kinyume na Qur'an na Sunna. Tuone Qur'an kwanza, tunaingia katika Qur'an. Qur'an imeozeshaje? Qur'an imeozeshaje? Mtume sallallahu alaihi wasallama amefunga ndoa na Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh hakuwa na wali wa kumuozesha. Wali wake aliyekuwa wali wa kumuozesha Zainab binti Jahsh ni nani? Ni Allah mwenyewe. Allah ndiye amemuozesha Mtume Zainab binti Jahsh. Ingia katika surati Al-Ahzab uone Allah alivyomuozesha Mtume Zainab binti Jahsh. Amemuozesha kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake, pamoja na kwamba ndoa inafanyika kwa wakati uliopo, lakini Mwenyezi Mungu Allah hakumuozesha Mtume Zainab binti Jahsh kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopo wala wakati unaokuja. Sikiliza matamko aliyomuozesha Allah alivyomuozesha Mtume Zainab binti Jahsh. Amemwambiaje? Ingia katika surati Al-Ahzab, dalili imo katika surati Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu amemuozesha namna hiyo, zawajnakaha, tumekuozesha wakati uliopita. Na hapa ameweka nuni ya wingi litaadhimi nafsi, sio kwamba Mungu miungu iko mingi, bali ameweka neno la wingi kwa ajili ya kuitukuza nafsi yake, kwamba tumekuozesha sisi. Sio kwamba Mungu wako wengi, Mungu ni mmoja tu. Ni kwamba Mungu amemuozesha Mtume kwa kusema zawajnakaha. Hii zawajna ni fi'lu madhi, kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Wakati uliopita, wakati ndoa inafanywa wakati uliopo.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kitendo cha wakati uliopo akasema, kama ninavyowasikia mashehe wanaozesha, wanawalakinia mawalii, wanawaambia walii, walii mwambie bwana harusi namna hii, nitakuozesha. Hiki ni kitendo kinachotendeka wakati gani? Unaokuja. Alafu anaweka neno lingine mara ya pili, shekhe anamlakinia walii, anaambia walii, mwambie bwana harusi mara ya pili, ninakuozesha, ninakuozesha wakati huu. Unaona neno hilo anavyo, lakini huyu ni shehe, huyu anasimamia ndoa, yeye sio walii, yeye anamfundisha walii au jinsi ya kuozesha, kumbe anamfundisha walii makosa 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 makubwa. Mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimuozeshe mtume, asimwambie mtume mwenye Allah? Mbona hakumwambia mtume sanuzawijukaha, alafu ya pili amwambie ni nuzawijukaha, alafu mara ya tatu aseme zawajinakaha. Mbona Mwenyezi Mungu hajafanya hivyo? Mbona we shekhe unamlakinia wali, unamfundisha wali makosa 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 makubwa, kwa sababu hukuenda na utaratibu wa Qur'ani na Sunna. Hiyo ndoa haisihi. Ndoa lazima, ndoa ni ibada, lazima yale matamko yafuate Qur'an, yawafikiane na Qur'an na Sunna. Ndoa ni ibada. Ndio maana Mtume akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu anapomuingilia mkewe wa ndoa basi anaandikiwa thawabu za kutoa sadaka. Sasa kama ukimuingilia kinyume na ndoa unaandikiwa dhambi ya kuzini. Sasa we shekhe unamlakinia wali aseme maneno ya batili kabisa. Haya maneno unayoyaongeza usema nitakuozesha, nitakuozesha, alafu analeta maneno mengine ya pili anasema ninakuozesha, alafu mwisho ndio anasema maneno ya kisheria, anasema nimekuozesha. Utaratibu huu haumo katika Qur'an wala Sunna. Labda shekhe umekuta kitabu cha fiqh, kitabu cha fiqh. Mimi nimesoma kitabu moja cha fiqh, Wasilatu Shafi, nimekisoma. Wasilatu Shafi kaozesha makosa. Sasa kwa sababu mimi nimesoma na mimi ni khirij min Jamiat al-Azhar Sharif, kitabu hata kimeandikwa kwa Kiarabu, kama amekosea tayari mimi ninamkosoa tu, ninamkosoa. Wasilatu Shafi kaozesha kwa fi'l mudhari, kasemaje? Wasilatu Shafi kasema nuzawijuka ala ma amara Allah min imsakin bima'rufin au tasrihin bi makosa makosa. Alafu akaleta ya pili kwa kisheria, akaleta maneno mengine ya mwisho akasema zawatuka. Hili la mwisho ndio kaleta la kisheria. Utaratibu huu haumo katika Qur'ani na Sunna, na ndio maana Imamu Shafi'i amekuambia fiqh yangu niliyotunga, kitabu changu cha fiqh nimekitunga kikawa hakikuwafikiana na Qur'ani na Sunna, piga teke, usifuate, kwa sababu Mtume ametuachia Qur'ani na Sunna, usifuate. Sasa vipi wewe unafuata Wasilatu Shafi ameozesha kwa fi'il mudhari? Fi'il mudhari ipo katika kuozesha, haiko fi'il mudhari. Matamko yote yaliyokuja Mtume ameozesha kwa fi'lu madin, masahaba wameozesha kwa fi'lu madin, tabi'in wameozesha kwa fi'lu madin, tabi'i tabi'in wameozesha kwa fi'lu. Hawajaweka kitendo cha mudhari hata moja, wala kitendo cha mustakbali hata moja. Hivi wewe unaweka kitendo cha mudhari, hiyo ndoa itasihi? Ndoa haijafuata utaratibu wa Qur'ani na Sunna, itasihi hiyo? Haya maneno unayoyaongeza we shehe, unamlakinia walii, unayaongeza hayapo. Hii ndoa ni ibada, inatakiwa iwafikiane na Qur'ani na Sunna.
Angalia Mtume alivyomuozesha Ukafu ibn Wadaat al-Hilali, amemuozesha vipi? Amemuozesha zawatuka Karimata binta Kulthum al-Himyariya. Anamuozesha Mtume sahaba wake, yeye Mtume ndiye kadhi, ndio kadhi anamuozesha. Mbona Mtume asimuozeshe Ukafu ibn Wadaat kama leo mashehe mnaowasikia wanaowalakinia wali? Yaani shekhe anamwambia wali, wali mwambie bwana harusi nitakuozesha. Alafu neno la pili anamwambia wali mwambie bwana harusi ninakuozesha. Alafu neno la tatu ndio analeta la kisheria, anaweka fi'lu madhi, mwambie bwana harusi nimekuozesha. Mbona Mtume za salam asimwambie Ukafu? Mbona Mtume za salam asimuozeshe Ukafu akamwambia ya Ukafu sanuzawijuka, tutakuozesha. Alafu akamwambia mara ya pili ya Ukafu nuzawijuka. Alafu akaleta neno la mwisho ya Ukafu zawajnakaha. Mbona hajasema hivyo? Ye kamwambia kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake, hajaweka fi'il mudhari wala fi'il mustakbal. Sasa wewe shehe, kwa nini unamlakinia wali? Maneno hayapo katika Qur'ani na Sunna. Hii ndio ibada. Kwa nini leo unaweka maneno hayamo katika Qur'ani na Sunna? Imamu Shafi'i na Imamu Malik amesema eti kaona katika kitabu cha fiqh kimeozesha hivyo, kama Wasilatu Shafi ameozesha hivyo. Sasa sisi tumeambiwa tufuate Wasilatu Shafi, tufuate Qur'ani na Sunna. Mtume katuachia Wasila Shafi, katuachia nini? Qur'ani na Sunna, hadithi au kitabu cha Mughni. Ametuambia tufuate kitabu cha Mughni, ametuachia nini? Qur'ani na hadithi. Kwa hivyo ozesha wali kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Zawatuka, matamko ya kuozesha, wali atamwambia bwana harusi, hata kama akirudia, ukirudia atakriru yufidu taukida. Hata kama wewe wali unarudia maneno, uyarudie maneno ya fi'lu madhi vile vile. Unamwambia bwana harusi, ewe bwana, ewe Ibrahim ibni Jumua, nimekuozesha. Kwa maana nimekuozesha wakati uliopita, sio wakati huu. Ewe Ibrahim ibn Jumua, nimekuozesha Fatima binta Sefu kwa mahari tuliyokubaliana. Wali ndio utasema hivyo. Usiweke kitendo cha wakati uliopo. Kama unarudia wewe wali, utarudia kitendo hichi hichi litaukidi, utarudia tena. Ewe Ibrahimu ibn Juma, nimekuozesha Fatima binta Sefu kwa mahari tuliyokubaliana. Unarudia mara ya tatu maneno yale yale. Mtume alikuwa akirudia maneno, anarudia yale yale. Unaona Mtume salama amerudia maneno, alikuwa anaongea anarudia mara tatu. Amesemaje Mtume salama? Amesema wallahi la yu'min, akarudia tena wallahi la yu'min, akarudia hayo hayo wallahi la yu'min. Masahaba akasema qalu man ya Rasulullah. Masahaba akasema ni nani huyo ambaye haijakamilika imani yake? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, ni yule ambaye jirani yake hajasalimika na maudhi yake. Unaona Mtume anarudia yale yale. Sasa wewe kwa nini uweke kitendo cha mudhari na kitendo cha mustakbali? Wewe wali katika ndoa, ndoa ni ibada, ifuate Qur'ani na Sunna, usifuate kitabu cha fiqh kama hakijawafikiana na Qur'ani. Imamu Shafi'i ndio imamu wetu huyo, na Imam Malik amesema piga teke, usifuate. Kama fiqh yangu nimetunga haijawafikiana na Qur'ani na Sunna, ipiga teke, usifuate. Kwa hivyo ozesha hivyo.
Anakuja kwa bwana harusi. Bwana harusi umeozeshwa na wali, wewe utajibuje? Bwana harusi utasema qabiltu, qabiltu. Unasema qabiltu, nimekubali wakati uliopita. Hii qabiltu vile vile ni fi'lu nini? Nimekubali wakati uliopita. Nimekubali kumuoa Fatuma binta Sefu kwa mahari tuliyokubaliana. Usiseme nimemuoa. Neno hili nimemuoa limeandikwa katika kitabu cha fiqh cha Mughni, halimo katika Qur'ani na Sunna, halimo, haimo. Tizama, mimi nimesoma, mimi nimetakhasisi katika hadithi, nimechukua digrii ya hadithi, hadithi zote nazijua, zote nazijua Qur'ani. Kwa hivyo sijaona neno hili tazawwatuha, nimemuoa. Bwana harusi anasema nimemuoa, nimemuoa, sijaona nini. Kuna kabiltu peke yake. Bwana harusi utajibu kabiltu, nimekubali wakati uliokuja, nimekubali wakati uliopita, nimekubali kumuoa Fatima, nimekubali wakati uliopita kumuoa Fatima binta Sefu kwa mahari tuliyokubaliana. Ndio bwana harusi utajibu hii hivyo. Usiseme tena nimemuoa. Hili neno halimo katika Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo hili neno limewekwa katika kitabu cha fiqh cha Mughni. Kwa hivyo huyu aliyetunga kitabu cha Mughni, shehe, bado hajawafikiana na Qur'ani na Sunna, kwa sababu zama za Mtume masahaba wakiozeshwa na Mtume walikuwa wanajibuje? Bwana harusi katika zama za Mtume alikuwa anasemaje? Qabiltu, nimekubali. Asemi tazawwatuha, nimemuoa. Sasa wewe mbona unaweka, wewe shehe wa Mughni uliotunga kitabu cha Mughni, unaweka neno ambalo halimo? Bwana harusi zama za Mtume akiozeshwa, hata huyu Ukafu ameozeshwa na Mtume, zawatuka Karimata binta Kulthum al-Himyariya. Ukafu amesema qabiltu, nimekubali, hajasema tazawwatuha, nimemuoa. Mbona unaweka neno halimo katika Qur'an na Sunna? Tazawwatuha neno halimo, umezidisha. Wewe umezidisha neno ambalo halimo katika Qur'ani na Sunna. Inatakiwa kuozesha kwako ufuate Qur'ani na Sunna ilivyoozesha, na wewe uozeshe hivyo hivyo, uozeshe hivyo hivyo mpaka ule nani ule sahaba huyu. Kwanza kuna mwanamke alikuja akasema, alikuja kwa mbele ya Mtume. Mtume alikuwa anatoa darasa kwa masahaba zake, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeitoa nafsi yangu kwako wewe, kwa maana mimi nimeshajitoa unioe wewe Mtume bure, sina haja na mahari. Mtume akakaa kimya. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa wewe humtaki niozeshe mimi. Mbona unachelewa kumjibu? Mtume akamwambia huyu sahaba, je, una mahari ya kumpa? Akasema, ma indi illa izari hadha, sina chochote isipokuwa hiki kikoi nilichovaa ndicho hiki hiki. Alikuwa amevaa kikoi, hata shati hakuvaa, yaani ana kikoi tu peke yake. Mtume akamwambia, iltamis walau khatama min hadidi, tafuta mahari ya kumpa, na hata kama pete ya chuma umpe tu mahari yake, ndio ninakuozesha. Ukitafuta mahari hayo, hata pete ya chuma nitakuozesha. Huyu sahaba akasema sina chochote ya Rasulullah isipokuwa izari hadha. Mtume akamwambia, umehifadhi sura gani na gani? Akasema sura kadhaa kadhaa kadhaa, nimehifadhi Qur'ani nimehifadhi sura kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume akasema, Mtume akamwozesha, zawajnakaha zawatukaha. Mtume akamwozesha. Unaona alivyotamka Mtume, amemuozeshaje? Amemuozesha zawatukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha wakati uliopita kwa Qur'ani uliokuwa nayo. Hiyo Qur'ani ndio utamsomesha mkeo, ndio mahari.
Amemwozesha na kuozesha sasa hivi, na kuozesha wakati huu. Hajasema ninakuozesha wakati huu. Mimi nimekuta mpaka kwenye mtandao jana natizama simu mpaka kwenye mtandao wa YouTube, namsikia shehe anaozesha na kuozesha kwa kitendo cha wakati uliopo. Hamna kabisa kitu, ndio batili kabisa, batili na kuozesha. Shehe ameozesha kwenye mtandao wa YouTube, ninaona na kuozesha. Haya, Mtume hapa amesema na kuozesha na kuozesha. Mtume amesema nimekuozesha wakati uliopita, hajasema na kuozesha. Kwa hivyo fuata Qur'ani na Sunna, we shekhe unayeozesha, na wewe bwana harusi, bwana harusi useme kabiltu, nimekubali kumuoa Fatuma binta Sefu kwa mahari tuliyokubaliana. Usiseme nimemuoa. Hili neno nimemuoa halimo katika Qur'ani na Sunna, halijawafikiana na Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo usilifuate, usifuate neno ambalo haliwafikiana na Qur'ani na Sunna. Tumeachiwa miongozo miwili, Qur'an, Sunna. Nimekuachieni miongozo miwili, Qur'ani na hadithi. Mkifuata Qur'ani na hadithi hamtopotea baada ya kufariki kwangu dunia milele. Kwa hivyo ifuate Qur'ani na Sunna katika kuonyesha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kwa hivyo kulikuwa kuna ndoa ya taukili tumeisahau. Kuwakilisha. Bwana harusi, inawezekana bwana harusi yuko bize kikazi, na yeye bwana harusi yuko bize kikazi Dar es Salaam, na yeye amechumbia Tanga. Sasa anakuwa hana nafasi ya kwenda Tanga kuoa, anamtuma wakili akamuolee, amletee mkewe hapa Dar es Salaam. Ndoa hiyo ipo na inasihi, lakini kwa masharti. Wali atatamkaje ndoa ya taukili? Ndoa ya taukili, wali atasema, atamwambia huyu wakili, wakili anaitwa Mustafa na Said. Kwa hivyo wali anamwambia Mustafa ibn Said, ewe Mustafa ibn Said, nimemuozesha muwakili wako ambaye ni Ibrahimu ibn Jum'a katika kumuoa Fatima binti Saif kwa mahari waliokubaliana. Atamke matamko haya. Kwa hivyo muwakili ndio huyo bwana harusi. Kwa hiyo wali atatamkaje katika ndoa ya taukili? Anasema, anamwambia nani wakili Mustafa ibn Said, ewe Mustafa ibn Said, nimemuozesha muwakili wako Ibrahimu ibn Jum'a katika kumuoa Fatima binta Saif kwa mahari waliokubaliana. Haya, wakili atasemaje? Atajibu namna hii: nimekubali kumuolea muwakili wangu Ibrahimu ibn Jum'a katika kumuoa Fatima binta Saif kwa mahari waliokubaliana. Ndio maneno inatakiwa azungumze hayo. Kwa hivyo matamko atakayoozesha wali ni kama tulivyotamka hivi. Kwa hivyo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.